السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في محكم آياته بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupenda sisi waja wake, na yuwatupenda kwa namna ambayo sisi wenyewe huwa hatuoni kwamba Mwenyezi Mungu yuwatupenda. Ukizisoma aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala na ukizisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, utazikuta ya kwamba zinapozungumza kumhusu Mwenyezi Mungu namna anavyoamiliana na mja wake, utazikuta ndani hadithi zile au aya hizo ndani zina mapenzi makubwa ya Mwenyezi Mungu kwa mja wake. Lakini sisi ndiyo ambao kwamba hatujalitambua hilo ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwatupenda. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliposema, ahibbu llaha bima yaghdukum min ni'amihi, mpendeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba yuwaneemesheni katika neema zake. Sisi kila asubuhi na jioni twaamka katika neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kule kuamka ni neema kubwa umejaliwa. Wako ambao kwamba hulala na wasiamke. Kule ya kwamba wewe ni mzima ni neema kubwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Kuna watu ni wagonjwa wako mahospitali. Sasa ukizihesabu neema za Mwenyezi Mungu kwako peke yako utazikuta ni nyingi sana, na neema hizo Mwenyezi Mungu hakutupa isipokuwa ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatupenda sisi katika maisha yetu. Ndiyo yule sahaba alipojiliwa na Mtume, Mtume akamuuliza umeamkaje? Yule sahaba akajibu kwa kusema ahmadullah ta'ala, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mtume alimwambia hadha alladhi aradtuhu minka, hili ndilo ambalo kwamba nililitaka kutoka kwako. Ule kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kila wakati ndilo ambalo kwamba latakikana kwa Muislamu aishi nao maisha yake yote, kwa sababu hakuna ambaye kwamba atashukuru isipokuwa ni baada ya kutambua kile kizuri alichofanyiwa kwa aliyemshukuru.
Sasa wakati mwanadamu yomshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni kwamba ametambua mwanadamu ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yumpenda. Lau si Mwenyezi Mungu kumpenda, basi asingeweza huyu mwanadamu akatambua kuweza kushukuru. Sasa ahibbu Allah bima yaghdukum min ni'ami, mpendeni Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo kwamba yuwaneemesheni, kwa yale ambayo kwamba yuwapeni nyinyi. Ni mengi sana, na Qur'ani ikituambia ya kwamba wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala hamwezi mkazidhibiti, ni nyingi sana. Mmoja apokea hadithi yasema, tuliingia kwa Mughira ibn Abi Muhammad. Tulipoingia kwake tukamuuliza, kaifa asbahta ya Aba Muhammad, Muhammad umepambaukiwaje, vipi asubuhi yako? Huyu bwana akamjibu kwa kumwambia, asbahna mughraqina fi ni'am ajizina ani shukr, tumpambaukiwa sisi binadamu tupo katika neema nyingi sana za Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tumpambaukiwa twashindwa kule kuzishukuru neema zake. Kisha akaongezea kwa kusema ya kwamba yatahababu ilaina rabbuna wa huwa anna ghani, Mwenyezi Mungu ajipendekeza kwetu tumpende yeye, ilhali Mwenyezi Mungu hana haja na chochote kunufaika na sisi. Wanatamakatu ilaihi, na sisi twajitukiza kwa Mola kwa wale ambao kwamba twayatenda katika maisha yetu. Wa nahnu anhu muhtajun, na sisi twamhitajia Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini maisha yetu twaishi katika mazingira ya kutaka kutukiwa na Mola, pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu aamiliana na sisi katika maisha yetu kila siku kwamba yuwajipendekezesha tumpende Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ukiyasoma mahaba ya Mola kwetu sisi ni makubwa sana. Atupenda sisi viumbe wake, atupenda sisi waja wake, na haswa amempenda mwanadamu akamtagua ndiyo mwenye kutukua ujumbe kuja kuwaongoza watu. Hakuna mtume jini, hakuna mtume malaika, hakuna mtume ng'ombe, mitume wote ni binadamu. Ile kwamba ile ujumbe wake Mola Subhanahu wa Ta'ala akaujalia ule ujumbe ubebwe na mwanadamu, ni kwamba amempenda na kumtagua kwamba awe ni kiumbe kitukufu katika viumbe vyake. Katika habari za zamani zapokelewa katika vitabu vya zamani ya kwamba yasemekana asubuhi ya kila siku jua linapochomoza, mbingu humtaka ruhusa Mola Subhanahu wa Ta'ala zianguke zibonde bonde viumbe wanaomuasi. Ardhi nayo humtaka ruhusa Mola Subhanahu wa Ta'ala ipanuke na iwamize wale ambao kwamba wanamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Majabali huitaka ruhusa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala yaenuke na kuwabonda bonda wale wanaokumuasi. Na kila kiumbe kikubwa unachokitambua wewe, kila asubuhi ya siku humtaka idhini Mwenyezi Mungu wapewe ruhusa ya kutuadhibu sisi ambao kwamba twamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu huvijibu vyote hivi viumbe kwa kuviambia ya kwamba innakum lam takhluquhu, nyinyi huyu mwanadamu hamjamuumba, walau khalaqtumuhu lama qultum hadha, na lau mungelikuwa mmemuumba huyu mwanadamu haya msingeyasema. Angalia ni kiasi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aamiliana na sisi katika hali mzuri, atupenda sisi mpaka aziambie mbingu, aziambie ardhi, awaambie na aziambie na majabali na upepo ya kwamba nyinyi hamjamuumba huyu mwanadamu, na lau mungelikuwa mmemuumba basi haya mnaoyasema msingeyasema. Manake hata yeye Mwenyezi Mungu ashuhudia namna tunavyomwasi, ashuhudia namna tunavyomkera, ashuhudia namna tunavyomkasirisha, ashuhudia namna tunavyomuudhi kwa kila siku. Lakini kwa yale mapenzi yake kwetu sisi, lile sikitiko lake kwetu sisi, aviambia viumbe vinavyotaka kutuadhibu ya kwamba nyinyi hamjamuumba, na lau mungemuumba haya maneno msingeliyasema. Sasa Mwenyezi Mungu, ndugu yangu Muislamu, yukupenda, tena yukupenda sana. Namna alivyokuumba tu Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu ndio alioumbwa katika umbile zuri zaidi kuliko viumbe vyote. Hata ukivitafuta viumbe ambao kwamba vakaribia kuwa katika umbile la binadamu, utavikuta kuna ukutisha kiasi fulani katika maumbile yao. Wale wanasayansi waliposema mwanadamu kwamba asili yake alikuwa sijui ni yonda, asili yake sijui alikuwa ni hivi, kisha akadevelop kutoka kwenye hali mpaka hali nyingine, akaja akawa mwanadamu. Hebu mtafuteni huyo yonda alokuwa saini yonda, muliangalie umbile lake. Je, ni umbile zuri ambalo mtu aweza kupenda kuwa kama vile? Na hata mwanadamu atakayekaribia kufanana na yonda ataingizwa katika vyombo vya habari, kwa sababu ni binadamu aliyetokeza katika maumbile ambayo kwamba sio ya kawaida ya kibinadamu, kwa sababu Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, mwanadamu tumemuumba katika umbile bora zaidi kuliko viumbe vyote vilivyoumbwa katika huu ulimwengu. Sasa haya ukiyatafuta ndugu yangu Muislamu, huyakuti isipokuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwampenda huyu mwanadamu. Na ukiangalia mambo mengi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu katika maisha yake, utayakuta ni mambo ambayo kwamba ndani yake kuna mapenzi yake kwake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu neema ya uzima, neema kubwa sana. Ni'matani kathirun minan nasi maghbunun fihima, Mtume asema neema mbili, watu wengi ndani ya neema hizo wamepunjwa, as-sihhatu wal faragh, neema ya uzima na neema ya wakati. Mwenyezi Mungu ametupa sisi neema hizo. Wewe mwanadamu ulivyoumbwa huwezi ukala sampuli anayokula ng'ombe. Wewe mwanadamu ulivyoumbwa huwezi ukala kwa sampuli anayokula kuku. Wewe mwanadamu ulivyoumbwa huwezi ukala kwa sampuli anayokula hayawani. Ni uzima. Ile siha yako Mwenyezi Mungu ameitunga mpaka chakula kwako. Yonda atakula ndizi na maganda yake, ukila utaumwa na tumbo. Yonda atalitafuna matunda, ayatafuna na maganda yake. Avocado atalitafuna lote na maganda na tembe ya ndani. Wewe mwanadamu ukijaribu kwa sababu ya siha yako Mwenyezi Mungu alivyokutunga, haiwezi. Kuna wanyama hula mifupa bila kuitafuna akaimiza kina mwewe, wewe huwezi. Sasa Mwenyezi Mungu amekupa neema ya uzima, na neema ile akaiwekea mpaka sababu za kukutungia uzima wako. Chakula chako Mwenyezi Mungu akihifadhi. Muhogo ule hakukutolea tu ukaja moja kwa moja, lakini amekuwekea maganda kwanza. Toe maganda yake, kisha uoshe, pike kwa usafi. Kila chakula chako utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakukiata bure kwamba uje tu utoe ule, lakini amekufinikia, amekuhifadhia, amekuwekea katika mazingira ya kutunga uzima wako wewe mwanadamu. Na hili si lingine isipokuwa ni mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa huyu mwanadamu ambaye kila siku akiamka afikiria ni madhambi gani hajayafanya ayafanye kumuudhi Mola. Ndugu zangu, min a'dhami ni'ma, katika neema kubwa ambazo sisi tumepewa ndugu zangu, ni'matul afia, neema ya uzima, neema ya afia ni neema kubwa sana. Kuasi kwetu na Mwenyezi Mungu atuhifadhi na maasia, na kufanya kwetu ibada Mwenyezi Mungu atupe nguvu katika ibada. Zote hizi hali mbili zataka uzima. Yale madhambi uyafanyayo yajue mwenyewe, lakini madhambi yale yataka uzima. Hebu niambie wewe mwanakitwa, tumbo la kusokota, huku waendesha, homa imekubana, utaweza kutafuna miraa? Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya kupata uzima tu, baada ya angalau mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ule usiha yako alokupa, ndio mwanzo sema nisharudi tena katika viwanja. Na yafikirie na madhambi mengine unayoyajua wewe, utayakuta yale madhambi ili uyatekeleze lazima kwanza kuwe kuna uzima. Na pia vile vile ibada. Leo ungekuwa mgonjwa usingewahi kuja swala ya Ijumaa. Leo ungelikuwa umo usingeweza kuja mapema. Lakini kwa kuwa mzima, Mwenyezi Mungu amekupa uzima, hata kama hujala, lakini Mwenyezi Mungu hakukutia maradhi ya ndaa, Hakukutia maradhi ya tumbo, ukaweza kuja kutekeleza swala ya Ijumaa. Neema ya uzima, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu atuneemesha kwa mahaba yake kwetu sisi. Bali ukichunguza utaikuta hiyo neema ya uzima Mwenyezi Mungu hakupi wewe ambaye kwamba wafanya ibada. Neema ya uzima ampa mpaka yule mwenye kuasi. Si kwamba yule mwenye kuswali peke yake ndo atakuwa ni mzima, la, hata yule ambaye kwamba yafanya madhambi pia Mwenyezi Mungu naye amempa ule uzima. Manake pamoja na yote yafanye madhambi, kisha nakupa tena na nguvu ya kuyatekeleza, kisha ninakupa na nafasi ya kuweza kuomba msamaha. Mtume asema katika hadithi akipokea alimamu Muslim ya kwamba man asbaha aminan, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote ambaye kwamba atapambaukiwa miongoni mwenu katika anakokaa na amani, ni nyumbani, ni mtaani, ni nchi yako, lakini kuna amani. Muafa fi jasadihi, ana uzima katika kiwiliwili chake, hana maradhi. Indahu qutu yaumihi, na ana chakula chake tu cha siku. Mtume asema kwa matatu haya, ana amani katika sehemu anazokaa, ana afia kwenye mwili wake, na ana chakula chake cha wakati wake uliopo. Mtume asema mwenye kuyapata matatu sampuli hii ni fakaannama hizat lahu dunya, ni kana kwamba ile dunia mzima amekusanyikiwa akapewa yeye. Neema tatu kubwa sana, ampata amani, amepata uzima, amepata na chakula chake. Huyu ni sawa sawa mpa dunia mzima, kwa sababu kuna watu hiyo dunia nzima wamepewa, lakini haya matatu hawana. Senti anazo, lakini amani hakuna, mabomu yaalika kila sehemu. Senti anazo, lakini mwili wake ni si mzima, ana maradhi maskini. Senti anazo, lakini chakula hakipatikani katika jamii, hakipatikaniwi katika mtaa wake. Lakini leo sisi Mwenyezi Mungu kutupa uzima, kutupa amani ya kwamba utatoka ugatuzi line 1 mpaka line 10, hakuna atakayekuuliza wendapi wafanya nini, ni amani. Lakini leo kuna watu kutoka nje mpaka uulizane vipi, kukoje huko? Ile kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa amani katika maisha yetu, tushukuruni ndugu zangu. Ametupa na uzima katika maisha yetu, tushukuruni. Na angalau sima yetu ya siku twaipata bila ya kusumbuana wala kuombaomba. Sa Mtume asema katika matatu haya miongoni mwao ni afia, neema ya uzima ni katika neema ambazo kwamba ukizipata ni sawa sawa na kupewa dunia mzima katika maisha yako. Angalia hadithi hii, asema huyu bwana Qubaisa, asema qala kunna nasma'u nidaa Abdul Malik, tulikuwa tukisikia sauti ya Abdul Malik min wara'il hujrati fi maradhihi, twasikia sauti zake ndani ya chumba chake katika hali zake za ugonjwa. Huyu mtu ni mgonjwa, huyu bwana asema twamsikia akisema katika hali yake ya ugonjwa, asema nini? Ya ahla ni'am, yuanadi akiwaambia, enyi wenye neema mlioneemeshwa, la tastaqillu shay'an, musikidharau musikidogoshe kitu, minan ni'ami ma'al afia, katika neema pamoja na afia. Yani chochote utakachopewa usikidharau na kukiona ni kidogo, ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa uzima. Ndio Mtume akasema katika hadithi ya kwamba la ba'sa bilghina liman ittaqa, hakuna ubaya ukiwa wewe ni tajiri lakini ikiwa kuna uchaji Mungu. Wasihhatu liman ittaqa, na yule mwenye uzima akiwa ni mcha Mungu, khairun min alghina, lakini huo uzima kwa aliyemcha Mwenyezi Mungu, yani wewe ni mzima na huko una ucha Mungu, ni bora kuliko utajiri katika haya maisha. Kuna matajiri wangapi leo walia kwa maradhi, kukosa siha njema, kwa kukosa afia, na wakasafiri wakaenda mbali kutafuta uzima na wasiupate huo uzima. Mmoja asema amewasikia watu wema wakisema ya kwamba sihhatul jismi, uzima wa mwili, Aufarul qismi, ni kigawanyo kikubwa sana. Yaani ukigawanyiwa uzima, basi umegawanyiwa kitu kikubwa sana katika maisha yako. Wengi wetu tumegawanyiwa huu uzima, lakini hatujitambui ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda na kutupa neema kama hii ya uzima. Angalia mapenzi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala namna yalivyo kwa waja wake. Wakati wa asi akupana uwezo wa kufanya ile maasi. Mwenyezi Mungu yakupenda wewe. Alikuwa na uwezo wakati wanyosha mkono kushika kitu cha haramu, ule mkono usifunguke, usinyooke. Ilikuwa na uwezo wakati wainua jicho lako kuangalia sehemu za haramu, jicho lile litoke nuru yake lisione. Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo wakati wasikia kusengenya, Mwenyezi Mungu akate neema ya kusikia katika masikizi yako, lakini akakupa uwezo ufanye utakalo. Yafikirie hayo na uone ni kiasi gani Mola Subhanahu wa Ta'ala amekutagua kukupenda wewe. Mwenyezi Mungu kwa mahaba yake kwetu sisi, achilia mbali kuangalia wale watu wema, tuje katika watu wenye kumwaasi. Angalia ile mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu namna anavyotupenda akatuwekea hali mbili katika hali za kutupenda kwake, kwamba yule mwenye kuasi Mwenyezi Mungu humsitiri, hakufedhehi. Tapita na mwanamke, takwenda naye chumbani, wewe na yeye peke yenu. Mwenyezi Mungu yakupa ulinzi, yakupa stara vizuri. Alikuwa na uwezo wakati mmeingia ndani, mumeivunda ile stara yake, waonaje ile nyumba ingedidimia, mkabakishwa nyinyi peupe na kitanda chenu. Kila mmoja akaona ni kiasi gani wa muasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utatoka kwenda kusaini cheki za haramu, siri yako na Mola wako, wajua mwenyewe unavyotafuta senti zako, lakini Mwenyezi Mungu atakustiri katika hilo. Na unapokuja kutia mkono wako wa kheri katika mambo ya misikiti, mambo ya Kiislamu, wala Mwenyezi Mungu hakufedhehi akakusema ya kwamba huyu pesa anoileta si pesa ya halali. Utatoa na itatumika kwenye halali, lakini itabakia ni siri yako na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mbali na Mwenyezi Mungu kustiri wewe, pia Mwenyezi Mungu atuamria sisi tutakao kuona wewe waasi pia tukustiri. Yaani hatujaambiwa kwamba mkimuona mwenye kuasi basi mutangaze, museme, muambie na watu ya kwamba mwamuona mtu fulani ni mtenda madhambi, mwamuona mtu fulani ni mwenye kuasi. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha na sisi pia tutakayemuona mwenye kuasi tunyamaze na tumsitiri. Mpaka ikaja hadithi ya kuonesha ni kiasi gani mtu atapata kheri siku ya Kiyama kwa kule kuweza kumsitiri tu ndugu yake anapomuona katika maasiya. Angalia Mtume asema nini katika hadithi? Inna Allaha hayyun, Mwenyezi Mungu ana haya, sitirun, Mwenyezi Mungu ni mwenye stara, yuhibbul hayaa wasitra, yuwapenda mtu kuona haya na yuwapenda mtu kuwa ni mwenye kustiri mambo anapoyaona. Fa idha ghtasala ahadukum, anapokwenda kuoga mmoja wenu, falyastatir, na ajistiri. Leo kuna mashule ya boarding watu waoga wanaume 10 sehemu moja, wala habari hawana, au wanawake 20 sehemu moja, wala habari hawana. Na ndani kuna kina Khadija, kuna kina Fatima, kwa wanaume kuna kina Muhammad, kuna kina Ali, lakini wataoga. Mwenyezi Mungu ataka watu kuwa na stara. Haifai kuonekana hizi sehemu za siri kila mmoja azione. Hata we mwenyewe kule kuziangalia pakwe na dharura ya kwamba waangalia kuna dharura gani. Hakuna dharura, usiziangalie. Twakatazwa mpaka kulala uchi sisi katika maisha ya Kiislamu. Haipendezi kwamba wewe ndo ulale basi kwa kuwa uko peke yako nyumbani ndio uko wazi wazi, kila mmoja kuna majini wanakuangalia, kuna mashetani wachafu wanakuangalia. Haifai, uwe na stara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atamwekea mtu pazia, kisha amuulize, wakumbuka dhambi fulani ulilofanya? Yule bwana aseme naam, kisha akiri ya kwamba nakumbuka nilifanya hili kosa ya Rabbi. Mwenyezi Mungu amjibu kumwambia, inni satartu alayka fi dunya, nilikustiri mja wangu ulipokuwa duniani na hili kosa ulilofanya. Fa ana aghfiruha laka alyawm, Kwa kuwa nilikustiri kule na ulijistiri nawe pia, mimi leo nakusamehe. Sisi kosa letu kubwa tulifanyalo katika maisha yetu ni kwamba hupenda tuonekane katika maasiya na hupenda tujulikane tufanya maasiya. Ni vijana wangapi ambao kwamba huwaambia vijana wenzao kwamba yule mimi tayari, yule mimi tayari. Yaani wasikia ni fahari kumwambia mwenzako kwamba mimi nishazini bwana, na kuwaambia watu hasa mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, mtu fulani, wale wote mimi hawaniambii kitu. Na ukasikia kwamba ni uko proud, yani kwamba waambie wenzako mimi ni kidume, mimi nimezini bwana. Jamani, Mwenyezi Mungu amekustiri na yeye jistiri. Lau si stara ya Mwenyezi Mungu tusingepeana mikono hapa. Kila mmoja na madhambi yake. Kullu ibni adama khata, kila mwanadamu ni mkoseaji. Lakini stara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala twaitakidi kwamba huyu ni mwema. Kumbe unayemwitakidi ni mwema, inawezekana ni muovu, wewe una afadhali. Lakini stara Mwenyezi Mungu ametuwekea. Kama una mtu ana sura ya wema, ana sura, ntilie dua ndugu yangu. Kumbe huna atakatiliwa dua, yeye mwenyewe atakatiliwa dua mara milioni. Lakini stara ya Mwenyezi Mungu ametuwekea. Mwenyezi Mungu ametufita, ametustiri. Basi na sisi nasi pia tustiriana neni. Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake huwa hatufedhehi. Mtume akasema katika hadithi, ya ma'shara man amana bilisanihi, enyi watu mloamini kwa ndimi zenu, walam yadkhulil imanu qalbahu, na moyo haujaingia, imani haijaingia katika moyo wake. La taghtabu almuslimin, msiwasengenye, msiwaseme vibaya Waislamu. Wala tattabi'u auratihim, na msifuate fuate na kuchunguza aibu za wenzenu. Faman fa inna man ittaba'a aurata akhihi, Mtume asema yule mwenye kufuata fuata aibu za ndugu yake, yattabi'illahu auratahu, Mwenyezi Mungu atafuata na kuzipeleleza aibu zake. Waman yattabi'illahu auratahu, na yoyote ambaye kwamba atafuatiliwa aibu zake na Mola Subhanahu wa Ta'ala, yafdahahu fi baitihi, atamfedhehesha ndani ya nyumba yake. Usiwe ni media kwamba unaloliona lazima ulitangaze. Kuna watu kama Imo, jua Imo, ukisave number tu ya kwambia huyu yuko kwenye Imo. Sasa kuna watu ni wadaku kama Imo vile inavyokuwa daku. Ukisave number tu ya kwambia huyu, ishakupa notification kwamba huyu yuko kwenye Imo. Sasa kuna watu katika maisha yetu ni kama vile Imo ili inavyofanya, inavyoreact katika maisha. Yaani akiona jambo tu, yani nyinyi mkitaka jambo litangazike mwambieni huyo. Mtaa mzima utajua. Yaani kuna watu wamejitolea kutangaza ya watu. Tumesema kullu nasi muafa, kila mmoja atasameheka, kila mmoja ataipata amani, illa almujahirin, isipokuwa wale watu ambao kwamba wakifanya mambo mpaka wajulishe watu wamefanya. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mapenzi yake kwetu sisi akatustiri maasi yetu, kisha pamoja na yeye kwamba ametustiri hatufedhehi, akatuamrisha ya kwamba tunapoonana katika maasi tustiriana neni. Mtume wakati yuwafa katika khutba yake Hajjatul Wada'i, alikaa miezi mitatu tu baada ya hija yake ya mwisho. Alizungumza mengi sana. Miongoni mwa aliyozungumza alizungumza mpaka heshima. Mambo matatu aliyozungumza. Kawaambia Waislamu, uko wapi hapa? Waislamu wakasema tuko Makka. Ni siku gani ya leo hii? Kwamba ni siku ya Arafa. Mko katika mwezi gani huu? Akasema ni mwezi wa Dhulhijja. Akasema kama mnavyoziona hizi vitu vitatu ni vitukufu. Makka ni tukufu, siku ya Arafa ni tukufu, na mji wa Makka ni mtukufu. Kuna vitu vitukufu vitatu kwa mfano wa matukufu hayo matatu. Akasema nini? Inna amwalakum, mali zenu nyinyi, wa dima'akum, na damu zenu nyinyi, wa a'radakum, na heshima zenu, haramun alaikum, ni vitukufu kwenu nyinyi, ka hurmati yaumikum hadha, kama heshima ya siku yenu hii ya Arafa, fi baladikum hadha, katika mji wenu huu wa Makka, fi shahrikum hadha, katika mwezi huu wa Dhulhijja. Kama namna mnavyoona mwezi wa Dhulhijja ni katika ashhurul hurum, mkaiona siku ya Arafa ni katika siku tukufu zaidi katika mwaka, na mkaona kwamba mji wa Makka ndio mji mtukufu katika ulimwengu, basi heshima zenu, damu zenu na mali zenu pia zina heshima kama zilivyo na heshima vitu vitatu hivi tulivyotajieni. Haipendezi kumvundia mtu heshima, Haipendezi kuivunja image ya mtu kwa sababu ya kosa ulomuona. Kila mmoja na makosa yake hapa, hakuna ambaye kwamba hana makosa, lakini mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwetu katustiri, nasi pia tustiriana neni. Haya ni mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yeye alikuwa anayo nafasi Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake kutufedhehi sote kwa wale tufanyayo, lakini Mwenyezi Mungu akatustiri. Basi na sisi pia nasi tustiriana neni, ndugu zangu. Angalia katika mahaba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mwanadamu, ndugu zangu, pamoja na kwamba yuamsitiri, yuampa na neema ya uzima pamoja na maasi yake, Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa tauba yule mja mwenye kuasi. Angalia mahaba yake. Yaani wewe umeasi, ushafanya madhambi, lakini Mwenyezi Mungu pamoja na yote yuakwambia nafasi ya kuja kwangu ipo, sikufukuzi mlangoni kwangu. Wewe wafanya masia, wafanya madhambi, wanikera, waniudhi, lakini pamoja na yote nafasi ya kuja kwangu ipo. Inna Allaha yagharu. Katika hadithi Mtume asema Mwenyezi Mungu huwa na ghera. Ghera ni wivu, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kuwa na wivu. Lakini Mwenyezi Mungu huwa na ghera, wa ghairatullah, na ile ghera ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, an yara almar'a yati ma harrama alayhi, ni kumuona mtu aliendea jambo ambalo kwamba amemharamishia. Mja wangu mbona ameniata akamfuata shetani? Mwenyezi Mungu husikia ghera, hupatwa na ghera kwa mja wangu alikuwa anifuate mimi na anisikize na kunitii, lakini amemsikiza shetani na nafsi yake iliyomamrisha maovu. Sasa Mwenyezi Mungu pamoja na yote na mahaba yake kwetu, tufanya madhambi lakini atuwekea na mlango wa tauba. Inna Allaha yabsutu yadahu billayl, Mwenyezi Mungu huunyosha uwezo wake usiku, liyatuba musii'un nahar, ili yule aliyekosea mtana aombe msamaha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa yabsutu yadahu bin nahar, na Mwenyezi Mungu huunyosha msaada wake mchana, liyatuba musii'ul layl, ili yule aliyekosea usiku naye aombe samahani. Mwenyezi Mungu apenda ule mja ambaye kwamba atarudi kwake ajitambushe kwamba nimefanya makosa. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa kuna bwana yule akiletwa kila siku ni mlevi. Kilewa Mtume huja akamtia mbati. Kilewa Mtume huja akamtia mbati. Akilewa Mtume huja akamtia mbati. Mpaka siku moja, siku yetu ya mbati, kuna sahaba akasema Mungu amlaani. Akasema la, la, msimsaidie shetani katika kumlaani dunia yenu. Pamoja na anayoyafanya, lakini yuampenda Mungu, ampenda na Mtume. Na Mwenyezi Mungu yuampenda huyu mtu. Hajamfukuza, hajamkataa. Hujaona mtu mwisho wake usimhukumie. Nifikia mahali mpaka mwisho sasa, huyu tumemwona bana amekufa katika vilevi, amekufa katika uzinzi, amekufa katika biashara chafu, amekufa katika hali mbaya. Tutasema sasa hapa alipofikia tulichokiona sisi, amekufa katika hali mbaya. Hukumu aijuaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wako watu wataishi maisha machafu, lakini zile pepesi za mwisho akabadilika ghafla na ukamwona akaingia katika hali nzuri. Sasa Mwenyezi Mungu ametuwekea mlango wa tauba, mlango wa kumtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Wa rahmati wasi'at kulla shay. Mpaka Ibilisi alipoisoma hii aya alikuwa na furaha, akasema rahma zangu zimekundukia kila kitu. Ibilisi akasema wa ana minal ashya, hata mimi ni katika kitu, Mwenyezi Mungu pia atanionea huruma. Sasa ikiwa Ibilisi aya hii ilimpa moyo ya kwamba mimi ni katika vitu, je, wewe ambaye kwamba angalau utaswali alfajiri mpaka ishai, utawahia dhuhuri, upate alasiri, nyingine uzikose, hauwezi ukajipa moyo kutuambia kwamba wa rahmati wasi'at kulla shay, rehma za Mwenyezi Mungu zitatufinika ikiwa ni zenye kutupata. Sasa Mwenyezi Mungu mahaba yake ametuwekea mlango wa tauba, ametuwekea mlango wa kumtaka msamaha. Kisha ukiangalia zaidi ya hapo utamkuta Mwenyezi Mungu ana mahaba makuu zaidi. Pale unaporudi kwake na ukataka samahani, yubaddilu sayiatika hasanat, yale madhambi yako yote uliyofanya Mwenyezi Mungu huyabadilisha akawa ni mema. Angalia Mwenyezi Mungu asema nini? Illa man taba, mwenye kutubia, wa amana, akawa na imani, wa amila salihan, akatenda matendo mema, wa amila amalan saliha, akatenda matendo mema, faulaika, watu sampuli hiyo watakaotubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, watakaokuwa na imani na wakatenda matendo mema, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, atayabadilisha Mwenyezi Mungu maovu yao na machafu yao yote ayabadilishe yawe ni mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, Mwingi wa sikitiko, katika Suratul Furqan aya 70. Walaula hadha albab, lau si mlango huu ndugu zangu aliofungua Mola Subhanahu wa Ta'ala, la faqada al-insanu al-amal, mwanadamu asingelikuwa na tamaa kwa Mwenyezi Mungu, fi rahmatillah, katika sikitiko lake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu atupenda, atuwekea mlango wa kuomba msamaha, kisha tukirudi kwake yuatubadilishia machafu yetu ayafanye yakawa ni mema. Mbali na hayo, Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba umefanya maasi lakini ukarudi kutubia kwake, akakubadilishia maovu yako yakawa ni mema, yuageuka yuakupenda. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Mwenyezi Mungu awapenda wale wenye kurudi kwake. So utaona Mwenyezi Mungu apenda kwamba wewe umerudi kwake. Ni mzazi gani ambaye kwamba atamsamehe mtoto aliyomkera kiasi cha mwisho? Kikubwa nipe ufunguo wangu wa gari kama amempa gari. Kikubwa atamwambia toka nyumbani kwangu kama amemweka nyumbani. Kikubwa atamwambia kuanzia leo sikusimamii kama yomsimamia. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadri unavyofanya maasiya na kadri unavyorudi kwake ndivyo kadri anavyokutaka urudi. Mpaka alipozungumza na wenye kuasi hakujiepusha na wao, alisema nini? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waja wangu nyinyi wangu. Hakujieka mbali akasema nyinyi watu wa shetani, mmemsikiza shetani. La, ibadi nyinyi itakavyokuwa na maasi yenu, lakini nyinyi waja wangu. La taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu yuwatupenda sisi, atusikitikia sisi, na yuwatutaka sisi tuingie katika rehema zake. Lakini sisi wenyewe ndio ambao kwamba kila asubuhi na jioni twatafuta yale ya kumuudhi nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtu mwema huyu aulizwa, umepambauka vipi wewe leo? Asema asbahna mughraqina fi ni'am, tumpambaukiwa sisi tupo katika neema nyingi sana, lakini ajizina ani shukr, twashindwa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yatahababu ilaina rabbuna wa huwa anna ghani, Mwenyezi Mungu ajipendekeza kwetu sisi wakati Mwenyezi Mungu hana anachotaka kwetu sisi. Wanatamakatu ilaihi wa nahnu anhu muhtajun, na sisi kila siku tukiamka twatafuta njia za kumkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, na huku twamhitajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo atakufa mtu wa asi na kila mmoja ajua ni asi, lakini utaamba mtilieni dua jamani, nini Mwenyezi Mungu amsamehe. Kwa sababu pamoja na yote tunataka Mwenyezi Mungu amsikitikie yule. Watu huko sana wasizungumze, wasiseme miaka na mikaka, lakini akiona tusi tu mwenzake ashaingizwa jenezani, yale yote husameheka. Mungu msamehe huyu. Mimi nishaona ndugu hawazungumzi karibu miaka 30, hawapeani salamu mpaka baba yao akafa, na urathi ule ikawa hata hawaonani kwenda kuchukua. Siku alipokufa kumwona ndugu yake mkubwa wake yuko ndani ya jeneza, awambia familia, niatieni angalau sanda ndugu yangu anisamehe, nimnunulie tu sanda ndugu yangu, naomba hilo, aomba familia. Sasa tusisubiri ndugu zangu mpaka tufikie hali kama hii. Tupendaneni, tumpende Mola Subhanahu wa Ta'ala, na tuishi katika mazingira ya sisi kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila leo Mwenyezi Mungu atuonesha ya kwamba yuatupenda, atupa uzima, atupa siha, tutatoka tukirudi angalau tuna kitu mifukoni mwetu cha kupa familia zetu. Yani kila siku Mwenyezi Mungu amechukua dhamana ya kutupa riziki zetu. Basi na sisi tusimuudhi Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa kwa kuteleza, si kwa maasi ya kupanga. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakaha anta waliyyu mulaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Wassalamu alaykum wal afwa.